Pills every 4 hours, and the rash shouldn't go away by tomorrow morning. It'll be cleared up. Because it should be clearing up. Okay? Hi. How you doing? Hey.
The man who killed him is behind you.
What it do, what it do, cuz it is Wednesday na ni Woman Crush Wednesday right here at Wasafi TV. Anajulikana zaidi kwa uzuri na mvuto alonao. Hii ni kutokana na macho makubwa ya bluu na mviringo, midomo minene yenye kiashiria cha kushawishi kila anapofungua mdomo na kuzungumza.
I'm blowing you one back.
Na kama angekuwa ni kiumbe wa baharini, basi tungemfananisha na samaki nguva. Hehe. Anaitwa AngelinaJolie. Actually, alizaliwa kama Angelina Jolie Voight, ni mtoto wa mwigizaji Jon Voight na mwanamama actress slash supermodel Marcheline Bertrand. Alizaliwa mjini Los Angeles, California, June 4 mwaka 1975. Angelina ni mwandaji wa filamu, mwongozaji wa filamu, mwigizaji na muonesha mavazi, yani model. Angelina hakuwahi kuyafaidi mapenzi ya baba na mama katika utoto wake, kwani alipofikisha umri wa miaka 2 tu wazazi wake walitengana, ikamlazimu yeye na kaka yake James kuondoka na mama yao kuhamia Palisades jijini New York. Katika maisha yake ya ukuaji akiwa shule Beverly Hills High School, wanafunzi wenzake na watoto wengi walimshangaa na kumwogopa kwa tabia zake, kwani alikuwa akimiliki nyoka wake binafsi na akampa jina la Harry Dean Stanton na mjusi mkubwa aliyomwita Vladimir. Ukiachana na hilo, Angelina alijiunga na group la Dadas hapo shule wakijiita The Kiss Girls Gang. Yaani kazi yao sasa ilikuwa kuwakamata wavulana, kuwapiga mabusu mwa, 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 hadi watoke na machozi na kuomba msamaha. Kibongobongo sijui imekaaje hii. Ukiachana na hali ya uchumi nyumbani kuwa ngumu, baba yao Jon Voight licha ya kuwa alikuwa ni mwigizaji mkubwa na mwenye pesa nyingi, lakini hakuwahi kuhudumia familia yao hata kidogo. Angelina hakuwahi kumpenda baba yake na haikuwahi kumsumbua baba yao kutowahudumia, kwani kila weekend alihakikisha anaitoa familia yake kufurahia maisha, na moja ya starehe aliyokuwa akiipenda ni kwenda cinema. Angelina alishawahi kunukuliwa akimtaja mwigizaji Mr. Spock ndo alikuwa big crush kwake, na movie za Star Trek ndizo zilizomshawishi kuwa mwigizaji kwa asilimia kubwa. Mwaka 1988 katika umri wa miaka 14 mpaka miaka 20, Angelina alikumbwa na tatizo la msongo wa mawazo na kutumia kila aina ya drugs, yani mihadarati, na kuharibu mwili wake zaidi kwa kujikatakata, kutokuwa na mahusiano mazuri na watu. Hii ikaondoa hali yote ya maisha ya kujiamini, furaha na amani aliyokuwa nayo na kufanya apige chini mchongo wa shule pia. Hii ilikuja baada ya kuanza kutengwa na wenzake kutokana na kuwa na madoa kwenye ngozi yake, kuwa mwembamba kupita kiasi, kuvaa miwani muda wote na kupelekea kutemwa pia na deals kibao za modeling kwa the same reason. Lakini mwaka 1991 akapata msaada wa kidaktari na kuwa stable, then akamaliza masomo yake na kuendelea na career yake ya modeling. Angelina alishiriki movie nyingi ambazo hazikufanya vizuri sokoni. Mwaka 1993 alionekana katika filamu ya Cyborg 2. Mwaka 1994 akaonekana katika filamu ya Meatloaf Bat Out of Hell, na mwaka 1995 akaonekana katika filamu ya Without Evidence. Akaja tena kuonekana katika filamu zilizotoka mfululizo mwaka 1996, Foxfire, Legs, Love is All There Is, Ellie, Mojave Moon, na hapo sasa jina lake likawa linaanza kutambulika na akaanza kushiriki katika movie kibao zilizoendelea kutoka. Movie yake ya kwanza iliyompa umaarufu ni Lara Croft kupitia Tomb Raider mwaka 2004. Filamu hii ilikuwa directed na baba yake mzazi Jon Voight. Filamu ilifanyika kukiwa hakuna maelewano mazuri kati yake na baba yake. John alinukuliwa katika moja ya interview zake na kituo kimoja cha televisheni akidai kwamba Angelina alimsumbua katika utengenezaji wa filamu hiyo na Alidai kuwa Angelina hayupo sawa kiakili na anahitaji mtaalamu wa kumsaidia kuondokana na tatizo hilo. Hii ilipeleka wawili hawa kutoongea maisha yote, na Angelina anaamini baba yake alishafariki ilhali ni mzima.
So this rock is the map to Pandora's box.
Kutokana na filamu ya Lara Croft Tomb Raider kutengenezwa maeneo ya huko Cambodia, ilimfanya Angelina kuyaona mazingira ya watu wa chini jinsi wanavyosumbuliwa na balaa la njaa na magonjwa kutokana na athari za vita. Akaomba mahusiano na shirika la UNHCR na kuteuliwa kuwa ambassador wa shirika hilo. Angelina ametembelea nchi nyingi kutoa misaada na hadi sasa ndio shughuli yake kubwa anayofanya. Angelina aliendelea kuonekana katika filamu nyingi kubwa kama The Original Sin, akaonekana kwenye Life or Something Like It ya mwaka 2002, na kwa mwaka huu huu aliadapt mtoto wake wa kwanza Maddox Shivan. Angelina alishiriki filamu nyingine nyingi zilizozidi kumweka kwenye ramani kama filamu ya Mr. and Mrs. Smith ya mwaka 2005. Ilimpa utajiri mkubwa wa dola milioni 20 za Kimarekani na kushika nafasi ya tatu kwa actress aliyeingiza mkwanja mrefu mwaka 2005. Lakini pia filamu hiyo ilimkutanisha na aliyekuwa mume wake mwigizaji Brad Pitt. Angelina na Brad walifunga ndoa na kubahatika kupata watoto wawili mapacha, na mwaka huu aliadopt mtoto wa pili wa kike yatima kutoka Ethiopia aitwaye Zahara Marley, akaadopt mtoto mwingine yatima mwenye asili ya Vietnam, Pax Thien. Angelina ameshinda tuzo kibao na kumfanya kuwa mwigizaji wa kike pekee kushinda tuzo nyingi zaidi, na ameshawahi kushinda tuzo ya Oscar, MTV Awards, Teen Choice Awards, Hollywood Film Festival kama the Best Actress of the Year mwaka 2000, Golden Globe na nyingine nyingi, which makes her the biggest star of all time. Kila unapomwona AngelinaJolie kama cast katika filamu, basi ujue amechukua kiasi cha dola milioni 15 na ni zaidi ya bilioni 3.4 za Kitanzania. Angelina ana utajiri wa kiasi cha dola milioni 200 ambazo akizileta bongo ni kama bilioni 45.9 za Kitanzania. Moja ya tukio kubwa alilowahi kulifanya AngelinaJolie na kushangaza dunia nzima ni baada ya kufanya upasuaji wa matiti, aliyaondoa na kupandikiza bandia. Katika moja ya interview zake na kituo cha New York Times Today, alidai aliambiwa na daktari wake alikuwa katika hatari ya kupata kansa ya matiti,
Surgery that she decided to undertake. So she carries a gene mutation, BRCA1 gene mutation, and she decided because of her high risk of development of breast cancer over her lifetime that she would undergo prophylactic or double mastectomy surgery with reconstruction.
na hivyo akaona hakuna umuhimu wa kusubiri madhara ya kukumbwa na ugonjwa huo kwa kuwa kansa ilimuondoa duniani mama yake mzazi. Angelina amewahi kuolewa na kuachika na wanaume wasiopungua 6 na hadi sasa ana watoto watatu wa kuwazaa na watatu wa kuadopt. This is the down and rise and rise and rise of the queen herself, AngelinaJolie, aka Mrs. Smith, which makes her our WCW, yani Woman Crush Wednesday, Jumatano ya leo.
But my son died 19 years ago.
Till next time, I am Calypso, hostess with the mostest. You know me, cuz.